Tuliambiwa.
Mmekabidhi vipi eneo la shule? Mnakabidhi JKT eneo la shule, mnakabidhi vipi? Miaka mitatu mnakabidhi eneo hili. Ili ni eneo la shule, mmekabidhi vipi eneo alafu mmeweka uchafu, angalia umejazana hapa.
Mkuu ilishindikana kuweza kuzuia kwa sababu sisi kama viongozi wa chini tulijaribu kuzungumza hili, mwisho wa siku tukashindwa kuweza kupata usaidizi. Hiyo ukweli ndio uko hivyo. Lakini baadaye mimi ni kabisa walikuwa wanacheza, ni kweli, ni uwanja ya walikuwa wamekosa fursa ya kucheza
Huu ulikuwa ni uwanja wa mpira wa mtoto na watoto hapo ukipita ukuta watoto wanacheza muda wote. Miaka mitatu watoto ambao hapo wamekosa fursa, mmejaza michanga, mmeweka mabati, watoto wetu wanaweza wakabakwa hapa. Alafu viongozi wote mmekaa hapa mnapiga makofi tu. DC, na kuagiza hapa.
Ndio Mheshimiwa Waziri. Sawa mkuu.
Kwanza huu uliofanyika hau hichi ni kichefuchefu.
Sawa mkuu.
Afisa elimu, usikubali siku nyingine upuzi kama wewe ni mtaalamu. Watoto wako hapo shule yako imesajiliwa kwa specification kwamba watoto madarasa nini, ili eneo mmejaza mchanga mmedampu hapa. Alafu bahati mbaya nyinyi mmechukua si mashine zile zimekufa zile. Kwa nini msingewapata vijana zile mashine wangefyatulia tofali wangefanya biashara?
kabisa.
Mmeomba mashine, nani anaomba zile mashine?
Hizo yani hizo zimetoka mkoani. Hizi zimeletwa, sio kama labda zina hizi zimetoka mkoani
Tuache kufanya kazi kwa maigizo ndugu zangu. Ili eneo hili mtu yote akija hapo, wewe afisa elimu kwa unalizika eneo hili. Watoto walikuwa wanacheza hapa, angalia watoto mmewasuffocate.
kabisa kabisa.
Mmeweka uchawi ndani. Mtu akija anaweza akambaka mtoto wa watu hapa, akafanya mtu afanya kazi kubaka watoto watu. Hivi ni sawa sawa kweli?
Sawa.
Sasa naagiza mkuu wa wilaya, huu mchanga wote naagiza.
Ndio. Ndio Mheshimiwa Waziri.
Huu mchanga huu ndani ya wiki moja sitaki kuuona.
Ndio mkuu. Sawa sawa.
Mchanga huu mkurugenzi, hapa watoto tutaenda kuangalia. Nimefika hapa watoto nimekuta wako nje pale. Wanasomea nje. Mkuu wa shule yuko wapi?
Yuko mama.
Mkuu wa shule pale. Pale wale watoto wana darasa au madarasa hakuna? Niwakuta pale wako nje.
Madarasa yapo, wale uliowakuta nje ni darasa la pili ambao wanatakiwa waje mchana, lakini kutokana na ule muda ambao umepotea kwenye korona, tukaona waanze kufanyiwa mazoezi asubuhi, then waingie baadaye darasani.
Nashukuru sana kwa ubunifu huo. Jambo la kwanza, mchanga huu wote ni marufuku kukaa hapa ili eneo la shule watoto wanataka nini?
Ndio.
Kusoma.
Sawa sawa.
Huu mchanga huu wote hakikisheni mnautawanya katika maeneo yenu kwa ajili ya kufyatua tofali kwa ajili ya ujenzi wa nini? Kwa madarasa.
Sawa.
Ni marufuku huu mchanga. Na hapa kuna cha kambi, hakuna chini. Mchanga huo nataka uondoke ndani ya wiki moja.
Sawa.
Mkurugenzi, umenielewa? Tafuta fedha. Najua halmashauri yako inakusanya vizuri mapato. Tafuta fedha, mchanga huu gawanya katika maeneo yako. Nendeni mkafyatua tofali, jengeni madarasa ya nini? Ya watoto. Sio mnaweka uchafu huu.
Sawa.